Achia, achia.
Katika jina la Yesu tunakulipua kwa moto. Achia maisha yake, achia ufahamu wake. Haya, ondoka mara moja, ondoka mara moja, usimtese. Huna mamlaka tena.
Toke. Utoke. Achia, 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 achia.
Toka mara moja, achia mara moja, achia mara moja, achia.
Ukamsamehe, ukamtakase, ukamoshe kwa damu ya Yesu, ile damu iliyomwagika msalabani, ukamfanya kiumbe kipya. Sasa ninaamuru moto kutoka. Mimi ni mwenye dhambi, nimekukosea katika maisha yangu, naomba unirehemu, unitakase kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani.
Mwenye dhambi, nimekukosea katika maisha yangu, naomba unirehemu, unitakase kwa damu ya Yesu msalabani.
Kuanzia sasa nifanye mtoto wako, unibadilishe.
Kuanzia sasa nifanye mtoto wako, unibadilishe.
Kuanzia sasa unibadilishe.
Kuanzia sasa unibadilishe.
Njoo Yesu, ingia ndani yangu, tawala ndani yangu.
Njoo Bwana Yesu, ingia ndani yangu, tawala ndani yangu.
Roho Mtakatifu karibu ndani yangu, ingia ndani yangu, uniweke huru, ingia ndani yangu, chukua nafasi iliyochukuliwa na mapepo.
Roho Mtakatifu karibu ndani yangu, ingia ndani yangu, uniweke huru, ingia ndani yangu, chukua nafasi iliyochukuliwa na mapepo kwa jina la Yesu, uniweke huru.
Kwa jina la Yesu uniweke huru. Asante, umenisamehe, umenitakasa, umeniosha kwa damu yako.
Asante, nisamehe, unanitakasa, umeniosha damu yako Bwana Yesu, mtoto wako, pepo jini iliyotumiwa mahali hapa kama hadharani, sina mahusiano sina maagano kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, niwe mtoto wako. Pepo jini niliyetupiwa huna makao kwangu, na kukana hadharani. Sina mahusiano na wewe, sina maagano na wewe, kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu namsogeza mwanao mikononi mwako. Umemfungua katika mateso aliyoyapitia, majini yote yameondoka, amelishwa vitu vibaya, amevamiwa usiku na mapepo yametoka. Mpokee sasa, mfanye mtoto wako ukamtawala, kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi mwenyewe. Unaweza ukasema neno?
Bwana Yesu asifiwe. Moto jamani, moto! Mimi jamani, nimeokolewa jamani, nilikuwa pabaya jamani, tulikuwa kuna mama ananipeleka ziwani jamani, alikuja akaniwekea kifuani mkononi mwake. Familia yangu wametawanyika, wakasema mimi ni Freemason, kwa hiyo wameniacha kama nilivyo. Kwa hiyo mimi kwa sababu ya haya majini nilikuwa wananipeleka ziwani naishi nao. Mara nyingi ulikuwa hata watu wa Mungu akija pale nyumbani wananiombea, lakini nashindikana. Lakini leo nimeamua kuondoka jamani, nimechoka.
Unakumbuka ulivyopatapata hayo majini
Kwa kweli mimi baada ya kupandishiwa cheo ndio ikapatikana haya mambo.
baada ya kupandishiwa cheo? Ulienda kufanya maagano ili upandishwe cheo?
Hapana, nilivamiwa tu.
Ulivamiwa, ulipandishwa cheo jamaa, ulipandishwa cheo, jamaa moja kachukia.
Hapana. Kuna jamaa mmoja alishushwa cheo ndio nikapandishwa mimi cheo jamani. Kwa hiyo ndio ilivyonitokea. Kwa hiyo hata mimi nina kiwanja hapa Ng'wang'warai. Yaani ile nyumba mpaka sasa hivi, hata jana nilikuwa nateseka usiku. Asilimia kubwa sana naenda zangu ziwani.
Hii hali ilikuanza mwaka gani?
Sasa hivi karibia nina mwaka wa pili.
Mwaka wa pili.
Kuna mchungaji wa kule National House alikuja akaniombea, nilitapika yai ambayo kwa maelezo ya watu wanasema imeoza. Nimeombewa lakini ilishindikana.
Na sasa unataka kurudi kazini?
Jamani, mimi kwa sasa kwa kweli nimeacheni tu nipumzike.
Upumzike kwanza.
Nipumzike tu jamani.
Mapepo yametoka, yalikuachisha kazi.
Mapepo yametoka.
Sasa kwa nini upumzike wakati mapepo yameondoka?
Naomba tu mchungaji nisamee kama nitakuwa nimekosea, nitarudi pia kazini. Ile nimeandika barua kwa ridhaa yangu mimi mwenyewe.
Si uliandika kwa kuwa unaumwa na unaandika kwamba sasa nimepona.
Ni kweli.
Wakikupeleka hospitalini wakupime kila kitu kiko sawa.
Nilipima mpaka hata na viongozi walikuja makao makuu ya jeshini, wamenipeleka hapa mkoani. Nilipimwa, haionekani chochote, ila kukaa alikuwa siwezi, hata kulala siwezi.
Sasa sio kukaa, sasa sio kulala, sasa ni kukimbia.
Amen.
Mwendo wa kijeshi, kimbia uone
Amen. Jamani, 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 kuna matendo ya ajabu hapa.
mambo ya Yesu.
Kuna kitu ya ajabu. Kuna kitu ya ajabu.
Alafu kuwa na unguzo jamani.
Ulikuwa unaunguzwa?
Na unguzo jamani.
Sasa hivi uko free.
Niko free jamani.
Jamani, tupigie Bwana Yesu makofi.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Agustino.
Agustino nani?
Agustino Herija.
Agustino Herija.
Herija.
Mwenyeji wa wapi ile jina mbona sijawahi?
Mimi ni Mang'ati.
Ah.